Enye mitume, kulu, kuleni, min tayyibati, katika vile vizuri vya halali vizuri, wa'malu saliha, na tendeni matendo yaliyo mazuri. Waqala, na akasema, hii anawaamrisha watu gani? Mitume. Anakuja kuwaamrisha sasa waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati, kuleni vile vizuri, ma razaqnakum, tulivyokuruzukuni, washkuru lillahi, na mshukuruni Allah, pelekeni shukurani zeni kwa Allah. In kuntum iyyahu ta'buduna, ikiwa nyinyi kwake yeye ndio mnaabudia. Hapo ameamrishwa watu gani? Mitume wale vilivyo vizuri, waumini wale nini? Vilivyo vizuri, kula vizuri vya halali ambavyo viko mbali na haramu. Hii ni sisi tunatakikana na sheria tufanye hivyo. Thumma dhakara ar-rajula yutilu safara, kisha mtume akamtaja mtu anatoka masafa ya mbali, ash'athu au ash'atha aghbara, nyele zimepigwa na vumbi, yeye amekuwa nyele timtimu, amepigwa na vumbi kweli kweli. Yamuddu yadaihi ila samai, ananyanyua mikono yake kupeleka mbinguni. Ya Rabbi ya Rabbi, akisema ya Rabbi ya Rabbi, nipe kadhaa na shida kadhaa na hili na lile. Mtume akamwangalia akasema, wa mat'amuhu haramun, huyu bwana chakula chake ni cha haramu. Amenyanyua mikono kweli kwenda mbinguni, lakini anakula haramu. Wa mashrabuhu haramun, vinywaji vyake pia ni vya haramu. Wa malbasuhu haramu, na alichovaa ni cha haramu. Wa ghudhiya bil haramu, amelelewa na baba na mama kwa kula haramu. Nyama zake hizi mpaka amekuwa unavyomuona haramu juu ya haramu. Fa anna yustajaba lahu, itakuwaje? Vipi ajibiwe maombi yake? Bi maana hatojibiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu anakula haramu. Ahibat fillahi, hii ni hasara kubwa sana, hasara ya kula vya haramu, hasara ya chumo la haramu. Kumbe inafika mahala mpaka dua zako hazina maana wala haziangaliwi. Waqala ba'dhu salaf, wamesema baadhi ya wema waliotangulia, lau qumta fil ibadati, laiti ungesimama katika ibada kiimara, kiamu saria, kisimamo cha ukuta, yani kama vile ukuta ulivyotulizana, ma nafaaka hatta tandhura ma yadkhulu fi batnik, haitokunufaisha wewe na chochote mpaka uangalie kinachoingia tumboni kwako. Yani wewe fanya ibada utakapofanya, lakini kama unakula haramu, la shay, hauna chochote. Ndugu zangu, yatakana sana tukae na kuangalia uchumaji wetu uko vipi, utafutaji wetu riski uko vipi, mali zetu ziko vipi, ziko salama? Mali zetu ziko salama au tunachuma tu? Au ndio ule mtindo wa kusema kuwaiana, mimi nimemwahi bwana fulani? La, wallahi, tuangalieni mara mbili mbili, mambo si hivyo, itakuja kuwa balaa siku ya Kiyama. Inna talaba alhalali wa taharrihi, hakika kule kutafuta haramu na kuwa na juhudi, la kutafuta halali na kuwa na juhudi ya kutafuta halali, amrun wajibu, ni jambo la lazima, wa hatmun lazima, na ni jambo ambalo sheria inalazimisha. Kutafuta halali sheria inakulazimisha. Falan tazula qadama abdun yawm alqiyama, hazitaondoka nyayo za mja siku ya Kiyama, hata yusala an mali, mpaka aulizwe mali yake. Katika uwanja wa mahshar mtu hatanyanyua mguu mosi guu pili mpaka aulizwe an malihi, kuhusu mali yake. Min aina iktasabahu, ameichumia wapi mali yako, ulichumaje duniani? Hili suali liko mbele yangu mimi na wewe. Utaulizwa uchumaji ulikosa hii, ulikosa hii. Wa fima anfaqahu, Aha, ulitolea vipi mali yako? Haki za watu uliziangalia? Lisaili wal mahrum, wale wanaoomba uliwaona vipi? Wale wanaojizuia ambaye ukiwaangalia utazani matajiri, je, na wao ulifanyaje katika mali yako? Jambo la hatari kabisa, la hatari. Na isije ikawa akaingia mtu katika wale ma salakakum fi saqar qalu lam nakun minal musallin wa lam nakun nut'imu almiskin wa lam nakun nut'imu almiskin. Nini kilichoingiza katika moto wa Jahannam? Asema tulikuwa hatuswali. Jawabu la kwanza. La pili, tulikuwa hatulishi maskini. Mali yako inaganda kwako wewe, alhamdulillah, ya halali umeichuma halali, lakini shida sasa ndio ishaganda wewe na familia yako tu. Makosa kabisa makubwa. Mali hiyo haijui zaka, mali hiyo haijui sadaka, mali haijui chochote. Yani umejilimbikizia ya kwako na haki za watu, ule uchafu wa watu na wewe pia umeubeba unaula. Itakuwaje mbele ya Allah? Kama jaa fil hadithi, kama ilivyokuja katika hadithi, inna haqqan ala kulli muslim, hakika iliyo sawa kwa kila muislam wa muslima na muislamu wa kike, ayataharra tiba min alkasabi, atafute chumo la halali wa kiume na wa kike, wanazihi min alamali, na amali yake itakate iwe sawa. Amali ya haramu, ukiwa na kazi ya haramu ndio itakuletea chumo la haramu. Kwa hiyo amali yako kwanza, je, ni halali? Iko sawa? Liyakula halalan, ili ale cha halali, wayumfika fi halalin, na atoe katika halali, katika sehemu ya halali. Undhuru rahimakumullah, hebu angalieni Allah warehe, Allah wafunike kwa rehema. Ila Abi Bakr Siddiq, kuhusu Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, katika razi Allah zimwendee Abu Bakr Siddiq, sahiba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha Mtume. Yajiuhu ghulamuhu bishay, Abu Bakari kijana mmoja anamwendea na chochote chochote katika riziki. Fayakuluhu, Abu Bakari anaila ile riziki kutoka katika yule kijana. Baada ya kuila, fayaqulu alghulam, kijana akasema kumwambia nani? Abi Bakar, atadri ma huwa, hivi wajua hichi ulichokula unakifahamu kimetoka sehemu gani? Asema takahantu fil jahiliya, nilimfanyia mtu ukuhani, kumtabiria kitu, nikamwambia una shida kadha kadha, matatizo kadha kadha, nilimkhadaa kabla ya Uislamu, lakini nikapata nikaweka. Takahantu fil jahiliyati al-insan wama ahsanu al-kahana, mwanadamu alikuja nikamfanyia ukuhani. Ukuhani ni kumfika na kumtabiria, wewe umekuja na moja mbili tatu nini, akaingia kwenye laini nikamkhadaa, akanipa chochote. Hiki chochote leo ndio nimeleta wewe ukala. Akasema wama ahsana alkahana, ukuhani ni uzuri ulioje wa ukuhani, maana ukuhani unakula bure, unakula kilaini laini. Walakini khada'tuhu, nilimkhadaa yule bwana akanipa pesa, akanipa hichi. Falakiani faatani bidhalik, nikakutana naye akanipa hivi. Nilimfanyia huko nyuma, juzi hapa nilipokutana naye, nimekutana naye njiani, akanipa zawadi kwa kile nilichomfanyia kule, zawadi kwa kile nilichomfanyia kule. Fahadha alladhi aqalta, Abu Bakar, ulichokula ni kile nilimfanyia mtu ukuhani. Abu Bakar akakaa, fa adkhala Abu Bakar yadahu fi fami, Abu Bakar akaingizia kidole chake, akaanza kujigogoa, akaanza kujigogoa, amekula uchafu. Faqaa, akatapika. Fakaa kila shay, akatapika kila kitu. Fi batnihi, katika tumbo yake, akatoa na ziada iliyokuwa ndani, kwamba nimekula uchafu. Wa fi riwayati annahu qal, katika riwaya nyingine Abu Bakar anasema lau lam takhruj, kama si laiti, kama sikutoka hiki nilichokula, Illa ma'a nafsi, ile kitoke pamoja na nafsi yangu, la akhrajtuha, ningekitoa pamoja na nafsi yangu, singeliogopa mauti kuliko haramu ibakia katika mwili wangu. Kisha akasema Allahumma inni a'tadhiru ilaik. Subhanallah, sikiza Abubakar anasema Allahumma inni a'tadhiru ilaika, ewe Mwenyezi Mungu, mimi nakupa, natoa udhuru kwako wewe, mimma hamaltu al'uruka, kile kilichobeba nini, mishipa yangu, wa khalatahu al'am'a, ikachanganyika na damu yangu. Kama hiki kimeingia ikachanganyikana na damu, Allah naomba udhuru nisame katika hilo. Ndugu zangu, leo angalia watu waliowema. Leo hakuna tatizo, wallahi tunabeba tu, tunafika mahala tunabeba tu, tunafika mahala tunabeba, tunachukua, tunakula tu bila kujua hiki ni kipi na kinatoka wapi. Washariba Umaru labana, siku moja Umar alikunywa maziwa, faajabahu, yakampendezesha, sema tamu. Fakala lilladhi saqahu, Umar akamwambia yule aliyempa maziwa, min aina laka hadha, haya maziwa umetoa wapi? Yani kwa lengo tu ili naye afanyaje, akanunue, akayatafute. Qala, yule bwana akamwambia, marartu bi ibli sadaqa, nimepitia kwa ngamia ambaye ni wazaka, wale ngamia wazaka waliowekwa kule, wa hum ala ma'in, na wao wanakunywa maji, temu za maji. Fa akhastu min albaniha, nikakamua nikachukua maziwa. Umar akamwangalia, changu jamaa ameninywesha maziwa ya ngamia wa zaka au sadaka za watu walioleta kwa Mtume. Alichofanya nini? Fa adkhala Umaru yadahu fastaqahu, akaingiza mdomo Omar, kidole kwenye mdomo wake, akajigogoa, akayatapika yote. Jamaa, mwasikia mambo yalivyo? Mwasikia mambo yalivyo? Hii ndio hali halisi, hii ndio hali halisi. Na ndio wema waliotangulia walikuwa wanaziogopa mali za haramu. Leo sisi mtu akiwa anachukua haramu mahala anajiona ni mjanja kabisa, na anatengeneza, anaona mimi sasa na mfereji mali ya haramu, ngamia wa sadaka maziwa. Je, seuze kama ni sadaka za watu au ni haki za watu? Ndio haya ni maziwa tu, ambaye maziwa haya yanazalikana ni sawa sawa, maziwa ni sawa sawa na nini? Yani ni kwamba ni kitu akila kesho yapo, kesho kutwa yapo, mpaka atakapofanyaje, mpaka itakapofika tena amebeba anataka kuzaa labda. Sasa jiulizeni, wale wenye dhima katika mali kwa mfano za Waislamu, alafu mtu akawa anacheza nazo, vipi unaonaje mbele Allah itakuwaje? Maana ni dhima. Unaposimamia mali ya Waislamu ni dhima, na dhima hii itakutafuna ukifanya mchezo. Uwe mwadilifu. Usipokuwa mwadilifu, hesabu yako ni zito sana mbele ya Allah, kwa sababu hawa wanamkopesha Allah, wanaotoa wanamkopesha Allah, na wanadhana njema na wewe, alafu zio zinaenda sehemu nyingine. Jiandae, wallahi sio itakuwaje hali yako mbele ya Allah. Hapa duniani hakuna tatizo, lakini je akhira? Watusi baadhi salihati zawjuha, baadhi ya wanawake wema wakati wa masahaba walikuwa wanawahusia waume zao. Sikiliza, watakulu, walikuwa wanasema hivi, unatoka asubuhi, wema waliotangulia wale masahaba salafi wema waliotangulia, mke wake anamwambia asubuhi, ya hadha, ewe we, ewe ya hadha ittaqillah, ewe we mche Allah, fi rizqina, katika riziki unayotuletea mche Allah, kachume halali, usitulete haramu. Fa innana, hakika yetu sisi, nasbiru ala aljui, tutasubiri kuhusu njaa. Sisi katika njaa hatuna tatizo. Walan nasbira ala nar, lakini hatutoweza kusubiri katika moto wa jahannam. Usituletee moto, Unaonaje hawa wanawake? Usituletee moto. Njoo, ukikosa njoo na mikono mitupu, tutasubiri, lakini hatutoweza kusubiri moto katika nani, katika moto wa jahannam, hatutoweza. Ndugu zangu, angalieni wanawake wa kisahaba jinsi walivyokuwa wema waliotangulia, wakitabii pia watabi tabi'in wama ila dhalik. Na laiti ya leo wangelishirikiana vizuri baina ya mume na mke katika kutafuta halali na kuwa na kanaa, hawangekuja katika haramu. Kuna baadhi ya wanaume wengine wanaingia kwenye haramu kutokana na wanawake. Nyumbani anashikwa asubuhi ile, unashikwa shati, leo umeacha shilingi ngapi? Nimeacha 50,000. Hapana, 50,000 inanunua nini? Inatakiwa laki hapa, laki na nusu. Maisha yetu haya. Wewe unaweza ukasema anachosema sio sahihi, lakini ninachokwambia kipo. Mwanamke hana mchezo, anakwambia 50,000 tunakwenda kununua nini? Laki na nusu. Ukiangalia hata angekula hotelini, hata na watoto wote, hiyo 50 ingewatosha asubuhi na jioni, lakini uache laki na nusu, yeye ndo anajua. Wako. Hey, huyu unamwambiaje huyu? Ndo ameajiriwa mahala, hajaiba yule. Hajafanya hiana huyu. Hajafanya hiana. Na wanawake wengine maneno akianza, subhanallah, hana breki. Utachambwa, utaangaliwa kuanzia chini mpaka juu, kama vile wewe sio mume pale. Wanawake takuwasikia muhadhara huu wa mche Allah, msiwasababishieni wanaume wenu moto wa jahannam, msiwasababishieni. Mal asafi shadid, pamoja na masikitiko makubwa, anna baadhi an-nas, baadhi ya watu, la yubaluna fi akli al-harami, hawachelei wala hawaogopi kula haramu, ogopi kabisa kula haramu. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema Mtume rehma na amani zimwendee, yati ala nnasi zamanu, zitakuja kwa watu zama, la yubali almar'u ma akhadha minhu, mtu hawezi kuogopa alichokichukua. Amin alhalali am min alharam, ni cha halali au ni cha haramu. Na kuna baadhi yani anachukua haogopi, na ukimnasihi wewe ni adui yako. Kamwambia wewe bwana, mbona kama mienendo yako sio mizuri katika amana za watu, wewe mbona unakula haki za watu? Viashiria viko, mche Allah, wewe ni mgomvi wake namba moja, na atatembea na wewe uliko. Unaona sasa unataka kuharibu dili langu mimi. Wallahi huyu anakupendelea kheri, anakuepushia moto. Haya maisha ya duniani ni siku mbili tatu tu. Ikiwa hii tumbo ina uwezo tu hivi, waulizeni wanasayansi, hivi kuanzia asubuhi mtu hawezi kunywa maji mpaka usiku ndo akala na yuko sawa na akafanya kazi zake. Nyote hapa mtasema hapana, anakula na anaweza. Na kuna watu wanafanya diet ya maji tu, ni maji tangu asubuhi anakula mlo huu, sehemu zote ni maji, na anakula kidogo, maana hawafi na afya zao ni nzuri. Alayhi wasallam kwa Mtume, aya gani? Ya ayuhan nas, enyi watu, kulu mimma fil ardhi halalan tayyiba, kuleni vilivyoko katika ardhi vya halali na vizuri. Asema Ibn Abbas, faqala Sa'd ibn Abi Waqas, Sa'd ibn Abi Waqas katika al-asharatu al-mubashiruna bil janna, wale 10 waliobashiriwa pepo, na ni mjomba wake khalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mjomba wake na Mtume. Aliposikia ile aya iliyosomwa mbele ya Mtume akasema, ya Rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani mustajab ad-da'wa, niombee Allah aniweke ni katika wale wenye kujibiwa dua, wakimwambia Allah pale pale ala achukue. Siku 40 hakuna anachokubaliwa chochote. Siku 40 hakuna anachopata. Wa ayyuma abdun, na mja yoyote, Nabatat lahmuhu min as-su'd, nyama yake imeota ikaota ikakua kutokana na kibudu. Suhti ni kibudu, kibudu maana haramu ile ulionani ulioichuma umeila ni sawa na kibudu, ukapata nyama wariba, ukapata ziada katika mwili. Fannaru aula bihi, moto utaukimbilia hiyo nyama, hautoingia peponi mpaka isafishwe ile nyama. Ndugu zangu, tunatakikana tutahadhari sana na kula haramu. Waqad qala al-Hasan al-Basri, Al-Hasan al-Basri rahimahullah asema, ma zalat taqwa, haukuacha ucha Mungu, bilmuttaqina, kwa wacha Mungu, hata taraku kathira, mpaka walivyoacha vitu vingi, min alhalali, vya halali, mahafata alharami, wakichelea kuogopa katika haram, kuingia kwenye haramu. Ni cha halali kabisa nakiacha, sasa huenda nikaenda nacho nikaingia kwenye haramu.